Mamangu alikuwa kila kitu. Hakuna kitu mimi niliwahi kukosa. As long as nimesema mama nataka hiki, ai, mamangu angefanya bidii nikapata. But above all naweza sema mamangu alitushikilia. Sisi tuko watoto 7. So unajua mama bila kuwashikilia hivi unapata watoto wanaenda different ways. Lakini mama alitushikilia sana sana sana. What else? Ndio maana yani kuna utofauti baina ya alipokuwa hai na sasa. Mamangu alikuwa so humble. Yani, I don't know how to put it, huh? Lakini hakuwa na maneno, and kama ako nacho angetoa, kama hana utajua hana. But she has always been the best. Ukiingia katika motherhood sasa, then unaanza kutafakari yale yote mamako mzazi alikuwa akikufanyia. So saizi ndo naelewa why she was giving us the best. Yani kwani alikuwa hapo kwa ajili yetu. Saizi yani kitu najaribu katika maisha yangu ni kuhakikisha ya kwamba watoto wangu wanapata the best. Yani mtoto anambia mami nataka hiki. Bosi nitatafuta. Lakini mtoto wangu apate. So mimi husema yale maisha ambayo nimeishi, wacha katika maisha ya watoto wangu niweze kuyabadilisha. As in, kama nilisoma government school, nitajitahidi mtoto wangu asome private school. Kama nilikuwa natembea kwenda shule, nitahakikisha mtoto wangu basi ameweza kupanda school bus aweze kwenda shule. Ndo hata hii pia nitakuja kumchallenge. Nimwambie unajua mimi nilikuwa natembea, lakini wewe unapanda school bus. So hata yeye pia katika maisha yake akijapata wajukuu wangu atahakikisha kuna something better watoto wake wanapata zaidi ya kile ambacho mimi nilimpatia. Motherhood is not easy at all. And kila siku tunajifunza vitu tofauti tofauti. So kile kichache, kile kidogo unachokifanya kama mama, just know you're giving it your best. Yani wewe jua tu ya kwamba hapo kuna kitu umefanya bora zaidi. So kila siku tunajifunza mambo tofauti tofauti. Yani motherhood we learn. Hakuna ile ya kwamba hivi ndo mama anafaa awe, hivi ndo mama anafaa afanye katika ulezi wake. Hapana. Kila siku tunajifunza mambo mapya katika ulezi wa watoto wetu. Lakini amini ya kwamba kile unachofanya kama mama, you giving it your best vile Mungu amekuwezesha kufanya.